Bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond the Vision TV, kuna mda kujanja Pro M Tumbadi hapa tupo na Gatuso Anyanga ambaye ni pacha yake na Gatuso Anyanga, au sio bana? Hapa tumsikilizie guys brother zake na Gatuso Anyanga ambaye ni pacha yake, au sio? Tupo naye serious hapa kwenye kamera Beyond the Vision TV, au sio? Let's go. Basi vipi?
Safi, niko poa kama kawaida.
Uko poa? Mishe vipi? Au sio?
Ndio.
Tungependa kujua brother ndio pacha yake na Gatuso Anyanga kama vipi?
Ya ndo mimi ndugu yake na Gatuso Anyanga.
Hivi bro, labda tukujue kwa majina mtu nane?
Mimi naitwa Ibrahimu Anyanga.
Ibrahimu Anyanga, ina maana pacha yake, au sio?
Ndio.
Labda tungependa kujua mzee wenu ambaye ni pacha yako ni Gatuso Anyanga alifariki lini?
Ya, amefariki siku hizi tu hapa hivi, hajakuwa hata na wiki mbili. Ya.
Kwa labda alizikwa lini na umejisikiaje kuhusiana na kifo cha pacha yako?
Nimejisikia vibaya sana, nimejisikia vibaya sana na alizikwa tarehe 10 za mwezi wa 7 kwa ni siku hizi tu hapa hivi ndo amezikwa.
Ila kwa muonekano wako huu ambao unatia ndevu za bandia sijui nini kama vile Gatuso Anyanga, labda tungependa kujua ndio una copy pacha yako ama vipi?
Ya, nataka nifanye kitu ambacho huenda labda naweza nikakaa ile nafasi ya Gatuso Anyanga, kwa kuwa uso wa Gatuso Anyanga kupotea kihivi hivi tu itakuwa so fresh kiupande wa watazamaji. Ndio nikaona hapana, acha kwanza nitie hivi nijaribu kuwa naweza nikafanya kile ambacho Gatuso Anyanga alikuwa anafanya au vipi.
Labda tungependa kujua brother pacha yake na Gatuso Anyanga, labda Gatuso Anyanga alikufunza kitu gani kwenye kipaji chake ambacho alikuwa nacho yeye Gatuso Anyanga?
Ya, kwa hii kunifunza chochote kile, lakini mimi ndo nilikuwa napenda sana kazi zake, kwa hivi niko najifunza sana kupitia zile kazi ambazo alikuwa anazifanya.
Ina maana una mkopi Gatuso Anyanga ambaye ni pacha yako, si ndio?
Ndiyo.
Labda tungependa kujua pacha yake na Gatuso Anyanga, hivi ndoto yako ni ipi sana kwenye game la sanaa?
Eti
Ndoto yako ni ipi sana kwenye game la sanaa?
ndoto yangu mimi, mi nilikuwa mchezaji wa mpira. Sasa nilikuwa nawekeza sana ndoto zangu kwenye masuala ya mpira. Sasa baada ya kifo cha ndugu yangu Gatuso Anyanga kutokea, nimejikuta pia acha niwekeze ndoto yangu kwenye masuala ya kutimiza ndoto za mwenzangu, weda labda kutimiza ndoto zake. Nikajisikia vibaya sana, nikaona acha niendeleze kipaji cha ndugu yangu, kwa kuwa nikiweza nitaendelea, nikifeli nitaacha.
Sio?
Ndiyo.
Labda tungependa kujua brother, hivi wewe kama una kipaji gani ambacho umejaliwa na Mungu?
Mimi najua tu kipaji changu hapo kilikuwa cha kucheza mpira. Yeah, lakini huku nakuja kwa niaba ya kuforce kile kipaji ambacho alikuwa anakifanya ndugu yangu Gatuso Anyanga, kikinikamata na naenda nacho.
Labda tungependa kujua brother, maana tumeona posti ya ndugu yetu ambaye alifariki ambaye ni pachako wewe Gatuso Anyanga. Labda tungependa kujua labda kifo chake kimpelekea na kitu gani? Alijinyonga au alipata ajali ya gari?
Ye kujinyonga au kupata ajali na gari, bali amekutaniwa, amevamiwa na majambazi porini kule, alikuwa anatoka kwenye masafari zake. Sasa alivyokuwa anarudi mausiku usiku hivi mida masaa 1 kasoro dakika 2 20 saa 2. Muda masaa kama nani, muda masaa 1 saa 2 kasoro. Kwa ikaja kujikuta amevamiwa na majambazi kule, wakampiga vikali, damu ikavuja ndani ya damu. Damu ikavuja ndani ya mwili ikampelekea hadi kufa.
Aisee, pole sana brother, pacha yake na Gatuso Anyanga. Labda tungependa kujua kwamba ni usia gani ambao uliacha yeye Gatuso Anyanga ambaye ni pacha yako, labda endapo alifariki, labda huu usia wake upo kichwani mwako mpaka kwa sasa hivi.
Ya, mara ya mwisho mi kuongea naye naweza nikasema labda ulikuwa usia au ilikuwa ile maneno ya mwisho yenye wakubwa anasemaga. Mimi niliongea naye akiwa kwenye safari, akawa ananiambia eti nakuja huko kufanya kazi, kwa nikimaliza kazi nitakucheki, alafu tutaangalia gisi gani labda tunaweza tukafanya hata kazi kadogo. Sasa ikatokea hiyo nafasi tena sikuipata kwa kuwa siku hiyo aliyokuja hiyo na ndo amekutanana na hilo janga njiani.
Aisee, pole sana brother. Lakini tukiimagine brother, kwenye posti ya Wasafi TV wamekuposti pale, alafu tukiimagine kwamba pacha yako na wewe wamefanana sana, wamemposti RIP Gatuso Anyanga, labda hiyo posti umeona mavipi?
Ule mwenye alipostiwa pale ni mimi.
Eh bana, hapa tuna mazingira, ni pacha yake wewe au ni Gatuso Anyanga mwenyewe rasmi?
Ni mimi ndo nimepostiwa pale kwa sababu mimi ile picha niliishika juzi. Niliishika juzi kule kwenye maandalizi ya kuandaa ile location ya ndugu yangu kufuatana na ajali yenye alipata njia nani kwa gisi alikuwa anatoka kwenye safari njiani. Ndo nikabidi niende kufanya ile tukio. Sasa nikashikwa ile picha njia moja, nikashikwa ile picha moja kwa niaba ya kufanya ile tukio. Sasa nikashangaa mimi kupost ile picha nani Facebook saa 8 usiku, usiku wa manane saa 8 nikapigiwa simu na majamaa huko nchini Ulaya, Marekani. Sijui umepostiwa WCB. Wameuliza wewe aliopostiwa WCB RIP ni Gatuso Anyanga au ni wewe ndugu yake? Nikamwambia tuone kwanza hiyo screenshot ya picha ambayo imepostiwa. Kuja kucheki hivi nikakuta ni ile picha. Kwa waliposti ile picha kule wakafikiria labda mimi ndo Gatuso Anyanga, lakini ile picha mimi ndio nimeshikwa na hiyo picha, ile picha.
Lakini bro, tukimagine kwamba ile sura ya Gatuso Anyanga na sura yako inafanana sana. Kwa tungependa kujua labda pengine Gatuso Anyanga ambaye ni pacha yako wewe, labda alikuwa anashikana pale Wasafi TV hadi ikafika tu kwamba akapostiwa RIP hadi ikafika tu hapa Dizzy mwanamposti kwenye media ya Wasafi TV, labda alikuwa na issue gani na Diamond Platnumz au akina Mbosso au na watu wengine.
Yeah, alikuwa na connection sana na watu wengi ambao wanatumika kwenye zile ofisi. Kwa connection zenye alikuwa nazo, alikuwa kuniambia eti hivi nikija hivi tutafanya kwa kazi, afu nikirudi naenda kwanza napitia Wasafi pale, kuna kitu nataka nifanye matangazo. Kwa ni mtu mwenye alikuwa na connection na viongozi wengi tu wa Wasafi FM. Ya, na ndio maana nimechukulia baada ya kifo chake nikaona ile picha wameposti wakafikiria ndo yeye, kumbe ni mimi.
Kwa hiyo tukafuata tafiti kwamba ikawezekana kama ni wewe, so RIP mwenyewe ni Gatuso Anyanga, si ndivyo? Sasa tungependa kujua kwamba kama ni wewe, hiyo issue uliipataje kama wewe? Maana wewe sio mwana sanaa. Ashaona, labda hiyo issue uliipataje kama wewe?
Mimi nilifanya kuona vile nikasema ina maana kitu ambacho alikuwa anafanya Gatuso Anyanga ni kikubwa, kwa nikipitia nyayo za Gatuso Anyanga kwa kuwa tunafanana. Kwanza ningependa ile jina Gatuso Anyanga irudie kuwa kama zamani, kwa labda na mimi naweza nikapitia zile nyayo zake za Gatuso Anyanga.
Ila bro, nikiimagine sura yako na Gatuso Anyanga kama ni copyright sana, alafu sielewi mazingira brother, au sio? Ningependa kujua kwamba wewe una kipaji gani tofauti na mpira kwanza, alafu nakuona hapo upo location live, sawa? Upo kuna mchina za Boss Lady, upo na akina Bajimu, alafu sielewi. Kwa unaanza kazi ya wanasanaa movie mavipi?
Naanza kazi ya wanasanaa wa movie, ile ni timu ya Gatuso Anyanga. Ya ndo nimekuja kufanya nao kwa sababu watu wengi wameniambia, wale wanakundi wake wameniambia eti bro, wewe ukija kucheza hapa kama Gatuso Anyanga kitu itaenda tu fresh kwa sababu mnafanana sana, na sijui tukikutengeneza kama gisi tulikuwa namtengeneza jamaa, yani mtajikuta mmekaa, yani utaendana naye kitu. Nikaja hivi njo movie ya kwanza mimi kuja kujaribiwa kwa sababu Gatuso Anyanga amefariki, ameacha channel mpya ya jina lake la Gatuso Anyanga. Sabati mbaya amefariki, ilikuwa bado hajapostiwa iko kitu hata mmoja, kitu hata kimoja kwenye ile account yake YouTube, kwenye ile account yake ya YouTube. Kwa ndo nikaona acha nije nicheze hii movie, ikikubali kweli inaenda kabisa, naendelea na hii kazi. Ikikatala, lakini kwa mtazamo gisi ona macho iko nani, mtazamo wangu gisi uko naona ni lazima tu kitu itaenda.
Lakini brother, hivi tofauti na mpira kwanza, una talent gani ya kuigiza au tu nafasi kipaji chako cha kuigiza nafasi au? Alafu hapo kuna 10,000 hapa. Hebu shika 10,000. 10,000 shilingi ngapi hiyo? Yeah.
10,000 francs tizi.
10,000 francs. Au ni shillings au si?
10,000 francs tizi.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii si njoo hii 10,000 francs tizi.
Wewe unapenda hela upendi hela?
Napenda.
Ila hapa kuna swala ya kizushi au sio bwana? Hapa kuna swala ya kizushi. Ukiweza hela upe na kuhusu au sio bwana? Upo tayari?
Nipo tayari, nikiweza tu nabeba hela. Ni swali swali.
Yeah.
Guys, hapa imagine kwamba Gatuso Anyanga na pacha yake. Huyu jamaa kama ni janja kama majanja pro, tumsikilizie guys. Blaza, hivi upo barabarani unagota jelo, au sio? Unakota jelo. Hiyo jelo toa 100 ongeza 50 inabaki shilingi ngapi?
Naogota jelo.
Unatoa 100 unaongeza, unatoa 100.
Na
Unakota jelo, sawa? Unatoa 100 unaongeza 50 inakuja shilingi ngapi?
inabaki 450.
Kwa sababu gani baki 450?
Nimetoa 100 nikaongeza 50.
Kwa sababu gani?
Nimetoa 100 nikaongeza 50.
Kwa sababu yani imagine kwamba ni 500.
We John kuexplique kwanza ava franga shikuwa na mchezo ine bwana. Niko nakwambia hivi. Ile 500 yenye nililogota ile ukaniambia hivi toa 100 uongeze 50.
Yeah.
Juu hivi nilikwambia hivi kutoa 100 kuongeza 50 itabaki 450. Sasa unaniuliza jua nini ibaki 450? Ni jua nilitoa 100 nikaongeza 50 pale.
Yeah. Inabaki shilingi ngapi?
450.
Eh bana, hapa na teni nyingine ya ziada. Shika hiyo hela hapo. Shilingi ngapi? Mimi shilingi ngapi?
Esa mochibele chisatu makana masatu
30,000 sio? Kwa shilingi ngapi? Ah, 30,000 mzee.
masa 30 maka elfu
Ah, sio. Sasa imagine swali ni hivi. Toa moja kuongeza moja, kutoa moja ni shilingi ngapi?
kutoa moja kuongeza moja kutoa moja
Inabaki ngapi?
rudilia kwanza tena bwana.
Toa moja ongeza moja, toa moja inabaki shilingi ngapi? Na inabaki ngapi?
Toa moja ongeza moja, toa moja ongeza moja, ni ile moja vile nimetoa moja nikatoa tena moja nikaongeza moja.
Ongeza moja. Kwa sababu gani? Yeah. Yeah.
Ile moja yenye nilitoa tena ndio ile yenye nilitoa na ndio ile yenye tena niliongeza pa.
Afu kaitoa.
Nikiitoa tena ndio ile ile moja.
Tena kaongeza. Kwa ni ngapi?
Ni moja.
Sio mbili.
Moja toa moja ongeza moja.
Na shilingi ngapi?
Sio mbili, ni ile ile moja.
Ah, ni moja toa moja ongeza moja inakuja ngapi? Kama sio mbili.
Ni moja toa moja ongeza moja.
Kwa sio mbili au?
Ni ile ile moja.
Kwa sababu gani?
Hesabu ya faranga ni ike mango yo masomo shina. Hesabu ya faranga ni ike mango yo masomo shina ma.
Au sio?
Toa moja ongeza moja. Ni ile ile moja yenye nilitoa eko moja tena nikaongeza ako moja. Jibu ni moja.
Oya, Anyanga. Kuna mane mzee. Shika shilingi ngapi?
Utula chose ma 40 bi.
40. Haya. Sinteni.
Teni
Ukitia buku inakuwa shilingi ngapi? Ukitia buku.
kuteni.
Ukitia buku inakuwa shilingi ngapi? 10 tia buku inakuwa shilingi ngapi?
Teni 10, teni 11 inakuwa 11,000.
11,000.
Zie 11,000.
Haya, ukitia moja ile moja sio yani sio 1000, utie tu moja inakuwa shilingi ngapi?
Nitie moja inakuja 11,000.
Yeah. Eh bana. 10,000, sawa ndio 10,000. Hebu tia 1000 inakuja shilingi ngapi?
Inakuja 11,000.
Haya, tia moja sasa inakuja shilingi ngapi?
Ndio inakuja 11,000.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nimeongeza eko moja.
Mimi sielewi. 10,000 ongeza 1000 alafu ongeza moja inakuja shilingi ngapi?
Ni njoo hivi wewe unielewe, ni sahi nobe. 10,000 niongeze eko 1,000 itakuwa 11,000.
Aha.
Unaona ile 10,000 niongeze eko moja ni 11,000.
Kwa sababu gani tueleweshe sije?
Nimeongeza moja. Wapo wangu naongeza elfu naongeza 11,000. Ita 10,000 ongeze eko 1,000 ni 11,000.
Na ile moja
Ile 10,000 sasa ongeze eko moja ni 11.
sio 11,000. Ni 11 au kwa sababu gani?
So ni 11 direct.
Hii shilingi ngapi?
Si 10,000.
Ukitia moja
11.
1000.
11,000.
Bana Yesu liko na mndo kujanja Pro Mtumbani hapa ni Beyond Vision TV. Hapa ni patake na Gatuso sio bana. Be serious guys, don't forget to subscribe, like and comment. Unyama sana mwanangu, bye.
Muoneshe simu yenye ananipigia simu.